Kujulikana.
Let's pray.
Na tuombe.
Father, Lord in heaven, I thank you for this opportunity to stand in the presence of these people and in your own presence and to minister your word.
Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa nafasi hii kusimama mbele ya watu hawa na mbele zako na kutangaza neno lako.
I would like to call upon your Holy Spirit
Naomba Roho Mtakatifu wako
to guide every word that comes out of my mouth.
atangulie kila neno litokalo kinywani mwangu
May it talk about your glory.
ili ilete utukufu kwa jina lako.
And through everything that we are going to do from now,
Kila kitu tukifanyacho kutoka sasa,
may only your name be glorified.
jina lako itukuzwe.
You want to be known.
Utataka kujulikana, jina lako lijulikane leo.
May your name be known today. May you speak to us that your name surely shall be known.
Nena nasi ili jina lako lijulikane.
In Jesus Christ's name we pray, amen.
Jina la Yesu tunaomba.
Hallelujah.
Haleluya.
So my message today
Ujumbe wangu leo
has been titled, He Wants to Be Known.
unasema ya kwamba anataka ajulikane.
Our God wants to be known.
Mungu wetu anataka kujulikana.
You know, in this life,
Unajua katika maisha haya
we face a lot of troubles.
tunapitia taabu nyingi.
Not that we go around looking for trouble.
Si sababu tunatafuta taabu.
We sit down living our own lives, but at the end of the day, trouble still finds us.
Tunaikaa chini kuishi maisha yetu. Lakini mwisho wa siku shida zinatufuata.
We face tribulations.
Tunapitia taabu.
And when you're a Christian, well, that's on another level.
Na wakati Mkristo, Mungu anakuinua kiwango kingine.
Our God, however, wants to be known even through our troubles.
Mungu wetu anataka kujulikana hata kupitia kwa shida zetu.
Whatever tribulations that we go through,
Hata kwa shida zote tunazopitia,
our God still wants to be known.
Mungu wetu anataka kujulikana.
I want to read from John chapter 16, verse 33.
Nataka kusoma Yohana
John 16, verse 33.
3:16. Yohana 16:33. Yohana 16:33. Tutasoma pale.
The Bible says, I have told you these things so that in me you may have peace.
Biblia inasema, nimewaambieni mambo haya ndiyo katika
Because in this world you will have trouble. But take heart, I have overcome the world. Amen.
Yohana 16.
So the word is telling us, it wasn't me who was saying it.
Yeye alitangaza hivi
It is in the Bible that surely in this world you will have trouble.
ya kuwa katika ulimwengu mtakuwa na shida, lakini muwe na amani,
But you be of peace, for God has overcome the world.
kwa maana Mungu ameushinda.
That means through the trouble, God wants to be known.
Kupitia kwa shida anataka kujulikana Mungu.
I am sure all of us have something going on in our lives.
Najua kila mmoja ana shida katika maisha yake.
If there is someone who has no problem at all, well, me and the church are happy for you.
Hakuna mtu hana shida. Mimi na kanisa tuna furaha kwako.
Otherwise, we all know that we have trouble in our lives, or at some point we are going to have trouble.
Kila mtu anajua kama katika wakati tutakuwa na shida,
But what we need to know is that our God has overcome the world.
lakini tunastahili kujua Mungu ameushinda ulimwengu.
I want to share with you a story of my life.
Nataka kuzungumza nanyi
How I found myself in Kenya.
kuelezea vile nilijipata Kenya.
It wasn't easy. I came smiling, but it wasn't easy.
Haikuwa rahisi, nilikuja na furaha, lakini haikuwa rahisi.
You see, all my life, I thought having a degree was enough.
Maishani mwangu nilifikiria kuwa na degree imetosha,
But I have a father who always has his own expectations.
lakini nina baba ambaye ana matarajio yake,
And every time he tells me what he thinks of me, I ask myself, but according to me, I can't achieve that.
na kila wakati ananiambia kile anafikiria. Kulingana na mimi siwezi.
That is way beyond what I'm capable of.
Yeye anaona zaidi ya kile.
But he's so persisting.
Anasisitiza sana.
He's so persisting.
Kila wakati anasisitiza.
So this is where this story is coming from.
Hii maneno inatoka hapa.
I was satisfied that I have a degree and a job.
Nilikuwa na degree na kazi.
My father said, you need to go for a master's.
Baba akasema lazima uende ufanye masters.
And because it wasn't in my mind, I just followed what my friends were doing.
Na sababu haikuwa kwa akili, nikafuata kile rafiki walifanya.
So I had a friend who applied for a course that is global health.
Nikawa na rafiki ambaye aliapply kosi nyingine,
And because I didn't have a plan, I just applied for the same.
na sababu sikuwa na mpango nika apply pia.
And what God does, I was offered a place.
Na kile Mungu anatenda, nikapata hiyo nafasi
That's a university in my country.
university kutoka ka taifa yake.
And then when the time came to open, this friend of mine had been giving money, but she didn't tell me that part.
Na wakati ilifika ya kufunguka, rafiki akawa anaweka pesa lakini hakusema.
So for me, I had nothing except the space in school.
Kwangu nilikuwa sina chochote isipokuwa tu nafasi shuleni.
And then I told her, why did you tell me I was supposed to give money?
Na kwa nini hukuniambia ningeweka pesa?
She said, how did you expect to go to university for a master's degree without school fees?
Ulitarajia nje kwenda kufanya masters kwa university bila pesa?
It was funny.
Ilikuwa ya kushangaza.
I had to reserve my place so that I have one more year to save and then go the following year.
Ningekaa sehemu yangu ndiyo niweke pesa niende mwaka ujao.
But let me tell you one thing.
Acha nikwambie,
I felt it was going to be selfish if I had gone back to Malawi without telling you this story.
niliona kama ni ubinafsi kurudi Malawi,
Because it is through this experience that I saw God in my life.
kwa sababu ni kupitia kwa hili nimejua Mungu zaidi.
I got to know God more. Okay, tiendelele. So, I reserved the place, and then that year that I was supposed to save money, something bad happened in our family.
Kwa hivyo wakati niliuo kitu kibaya kikatokea.
My dad had a brain tumor.
Babake akakuwa na ugonjwa wa akili, akaenda India kufanya upasuaji, wakachanga pesa.
He had to go to India for surgery. We had to make contributions. And because he always expects me to do more despite being the least in the family, I had to get a loan from the bank.
Ananitarajia kufanya makubwa. Ningekopa pesa kutoka benki
And I gave him all that money to assist in his health.
na akampatia pesa yote ili akaweze kutibiwa.
So you need to understand this is the year when I'm supposed to be saving for school.
Huu ndio mwaka nafaa kuweka pesa ya shule.
If I was not going to make it to school the following year, it means my place was going to be forfeited.
Singeenda mwaka ujao, basi nafasi yangu ingeondolewa,
But I still had to help my dad.
lakini ningemsaidia babangu.
So I took the loan, gave him all the money. That means my savings now had to go to cater for the loan. I had to be repaying the loan bit by bit, and then I wasn't able to make the savings that I had planned to be saving on monthly basis.
Nikachukua pesa nikampatia, na pesa yangu ikatumika vile, na singekuwa na vingine ya kulipa na kuweka pesa,
Do you see a future of me going to school?
na singeona kwenda shule tena.
If it's about money, are you seeing any future there?
Hakuna maono pale kama ni pesa.
Oh yes, that's when our God wants to be known.
Hiyo ndio wakati Mungu wetu anataka kujulikana.
Now the time came when I was supposed to start school.
Wakati ukafika nianze masomo.
Just like the previous time, no money,
Kama wakati mwingine hakuna pesa,
no hope.
hakuna matumaini.
And then I have told you that it wasn't in my mind to do a master's. Another friend of mine told me, I've been given place at the school. You know, there is this new course, pediatric critical care. That's the one I've been admitted into.
Rafiki akamwambia yeye amesajiliwa kufanya hiyo course, na yeye pia akajua kutoka kwa rafiki.
And because for me, I really didn't know what I wanted, I decided if this friend of mine chose this course, it must be good. Therefore, I will change from my previous course to this new one.
Kwa sababu hakuwa anajua cha kufanya, akatoka kwa ile course yake akafanya ya rafiki.
And when I got admitted into that new course,
Na wakati alijisajili kwa hiyo course mpya,
I was told that that course is more expensive than the one I had moved from.
akajua ni ya gharama kuliko ile ya kwanza.
Do you see a future of me going to school?
Unaona pale maono ya kwenda shule,
No money, more expensive course.
hakuna pesa lakini vitu vya gharama.
I Had no idea how I was going to get the money.
Hakuwa na maono ya vile atapata pesa.
My only hope was my father. He told me that you will go.
Tumaini lake ilikuwa baba alimwambia utaenda.
And not that he has money, but he just knew I'm going to go.
Si sababu ana pesa, akamwambia lazima uende.
There's something I'm telling you, he expects me to do things that are beyond my level. So according to him, he was seeing the potential that I might be able to get the money.
Anamtarajia kufanya mambo, anaona nguvu kama atapata pesa.
But for me, it was out of my hands. I had no plan.
Hakuwa na mpango,
I had no future. I wasn't seeing any future ahead of it.
hakuwa na maono mbele yake.
Okay, so that year I worked and studied.
Hiyo mwaka akaenda akasoma,
Because that program was supposed to run for 2 years.
sababu angefanya masomo miaka 2.
And now the worst thing, they said 2 years, 1 year in Malawi, 1 year in Kenya.
Na kitu kibaya zaidi wakasema mwaka moja Malawi, moja Kenya.
And the fees in Kenya was 3 times more than that of Malawi.
Na fees huku Kenya, na hakuwa na pesa,
And I had no money. But it was time to start.
lakini wakati wa kusoma
They told me you have to go to Kenya.
wakasema lazima uende Kenya.
I had no passport, nothing.
Ana passport,
I have never been outside my country.
hajawahi toka Malawi.
In fact, being a last born, my idea has always been that I will stick to my parents.
Akiwa wa mwisho, akili zake ziko kwa wazazi.
And now somebody is telling me I have to go to 1 year in Kenya.
Mtu anamwambia lazima utaenda Kenya.
According to the requirements of the money, the air ticket, accommodation in Kenya, you know how things are here. Do you see a future of me coming to school?
Naona maono pale kuja shule kweli?
Yes, there was no future.
Hakukuwa na maono,
But my God
lakini Mungu
did it.
wake akafanya.
I managed to work for 6 months.
Aliweza kufanya kazi miezi 6.
And in those 6 months, I told my dad that in these 6 months, I'm cutting off everything that I buy in this house.
Akaambia babake, sitanunua kitu,
Any money that I'm going to earn in these 6 months, I am saving it for school.
kila kitu napata nitaweka.
You know, despite the loan, it was also nearly impossible because when I am at home, I usually buy everything.
Wakati ako nyumbani ananunua kila kitu.
So it was nearly impossible to save. So I had to cut costs.
Haikuwa rahisi kuweka pesa ili
And glory be to God, they were able to survive without my funding.
utukufu kwa Bwana, sababu waliendelea,
I still don't understand it to this day. Because they made me believe they can survive without me, but they survived.
lakini waliweza kufaulu hata pasipo yeye kuwasaidia.
Okay, so I had to cut the cost, and you, mind you, these 6 months I am schooling in Malawi. After those 6 months, I'm supposed to come in Kenya. At the same time, those are the only 6 months that I at least have to get some money.
Hizi miezi 6 lazima asome Malawi, baadaye akuje Kenya na aweke pesa.
So I was working night shifts and going to school during the day.
Anafanya kazi usiku na anaenda shule mchana.
I was the only one in my class who was working.
Ni yeye peke yake shuleni alikuwa anafanya kazi.
And school was very tough for everyone.
Na ilikuwa ngumu kwa kila mtu.
So imagine for someone who was also working.
Na kwa mtu
Because the rest of my classmates were only doing school.
wale wengine walikuwa wakisoma tu,
But they were finding it hard.
na ilikuwa ngumu kwao,
And I had to balance work and learn.
lakini lazima afanye kazi ya somo.
I'm telling you, it wasn't easy.
Haikuwa rahisi.
But through all that, God had a way.
Kupitia kwa hayo Mungu akafanya njia,
I managed to finish that semester.
akamaliza ule muhula
And then I had to come to Kenya.
na akaja Kenya.
Remember, I have a loan.
Ako na loan
And because I'm coming to Kenya, I have to resign.
na lazima aresign.
How will I survive in Kenya without any job? And we were told we were not allowed to do any work in Kenya.
Ataendeleaje Kenya bila kazi?
It is supposed to be full-time studying.
Hawaruhusiwi kufanya kazi hapo, inafaa masomo peke yake.
Very tough.
Ni vigumu sana.
And I have a sister whom I know will always have my back.
Ako na dadake,
But let me tell you, at this point in time when my sister was, she had gone to Ireland without any papers.
mahali dadake alikuwa ameenda kando bila makaratasi, ameacha kazi
She had resigned, and in Ireland she's hiding. That means she can't work.
na mahali alipo hawezi fanya kazi,
She can't be there for me. She can't get me any money.
hawezi msaidia.
I had no hope.
Hakuwa na matumaini.
Through the little savings that I made, I decided to Off and come to Kenya.
Kupitia kwa akiba kidogo aliyoweka akaja Kenya.
And remember, in our class we were 11 people, 9 of which had scholarship, and the 2 of us were not given any scholarship because we were not working in the government.
Wengine wakalipiwa shule lakini wao hawakulipiwa sababu walifanya kazi kwa serikali.
So I had a friend who was like me.
Alikuwa na rafiki kama yeye.
She had no job, no scholarship, but we were to come to Kenya.
Hawakuwa na chochote lakini lazima aje Kenya.
And I only had money to sustain me for 3 months in Kenya.
Alikuwa na pesa ya kumweka tu miezi 3.
I came to Kenya with money that was going to sustain me only for
Akaja Kenya na pesa kumweka miezi 3.
And I kept telling anyone I'm operating on a low budget.
Na akawaambia anafanya kazi kwa mahesabu kidogo.
All my friends stay at Kwetu hostels. You know how expensive it is. Rent there is 26,000 per month.
Wengine wanaishi kule kwa maisha mzuri,
And I was staying in Mathare North.
yeye akaja Mathare North.
And you know what he said about Mathare? When I told my principal about Mathare, he said, "What? You're a foreigner and you're staying there."
Akisema anaishi Mathare wanashangaa.
It wasn't easy.
Haikuwa rahisi.
But God came through for me.
Lakini Mungu akaja kwa ajili yake.
The month that I told myself that now I'm finished, I had exhausted all the funds from my bank account.
Wakati alisema sasa nimeisha, ametumia kila kitu alichokuwa nacho.
You know what happened to me?
Nini ilifanyika?
I got a scholarship.
Akapata scholarship.
I told you I wasn't given a scholarship initially because I wasn't working in the government.
Hakupewa scholarship maana hakufanya kazi kwa serikali.
But the Lord came through for me and I got that scholarship.
Mungu akaingilia,
And that's how I was able to survive to this day.
na hivyo ndivyo ameweza mpaka leo.
I was in a situation where I saw no hope, I saw no future.
Hakuwa na matumaini kidogo,
And then God came through for me.
lakini Mungu akaonekana kwake.
If you're a very stubborn person, wouldn't you open your eyes and see the glory of God in this?
Hata kama uko mgumu aje, huwezi fungua macho kuona utukufu wa Bwana.
I saw the glory of God.
Niliona utukufu wa Bwana
And I knew my Jesus wants to be known.
na nikajua Yesu wangu lazima ajulikane na nitamtukuza.
And I praised him. And I told God that because you have come through for me, part of my scholarship, I'm going to help educate somebody else in Malawi.
Na nikasema maana imetokea, na kwa ile malipo nimefanyiwa nitasaidia watu.
I had to pay fees for another brother in our church who had no school fees.
Nitalipia mtu kule Malawi ambaye hana fees.
Because I had seen the Lord, I believe somebody had to see the Lord.
Sababu niliona Bwana,
He was desperate like me.
nitaona mfanya mtu aone Mungu. Alikuwa na shida kama mimi,
I had to give him the money so that he could also see the light.
nikampatia pesa ili aone mwangaza.
Okay, so this story
Hii maneno
is similar to the story of the children of Israel.
inafanana na ya wana wa Israeli.
You remember they were in Egypt, in captive, for how many years?
Walikuwa kule Misri wakiwa
And the Lord
na Bwana
came out and said, "Let my people go."
akatokea akasema, wacha watu wangu waende.
Okay, that sounded like maybe God will create a way, Pharaoh will just let them go.
Inaonekana ni kama Mungu angetengeneza njia, lakini Mungu
But you know what God did? He made Pharaoh to harden his heart.
akafanya Farao aweze kufanya moyo mgumu.
Why did he harden Pharaoh's heart?
Alifanya moyo mgumu,
He wanted to be known.
alitaka ajulikane,
He wanted even the Egyptians to know who he is.
alitaka Wamisri wajue ni nani.
So, the children of Israel are in the Egyptian land.
Waisraeli wako kule Misri wanatumika vibaya,
They are being abused. And God comes through Moses and says, "You're going to set my people free."
na Mungu akaja kupitia kwa Musa akasema, utawaachilia watu wangu.
And we all know the story of Moses.
Na tunajua habari za Musa.
At this point in time, there was no expectation that there will be a male child of Israel.
Wakati kama huo kukuwa na matarajio, lakini Mungu akafanya njia, sababu alitaka kujulikana.
But God had a way. Because he wanted to be known, Moses was saved.
Musa akaokoka sababu alikuwa na mpango.
Because he had a plan for him. It is the same in our lives.
Ni karibu katika maisha.
God is going to make a way because he had a plan for our lives.
Mungu anataka kufanya njia sababu ana jambo kwa maisha yetu.
So now the children of Israel have started off from Egypt.
Wana wa Israeli wakaanza kutoka Misri.
You know, Pharaoh has seen all the bridges and all that.
Farao akaona kila kitu.
Now they come across a problem called the Red Sea.
Wakafika katika bahari ya Shamu.
Okay, so the Red Sea ahead, maybe it's not a problem enough.
Ile bahari ya Shamu si shida kubwa,
But what we need to understand is they are being persuaded from behind, from east to west.
lakini tunafaa kujua mafuato, na mbele yao kuna bahari.
And ahead of them is the Red Sea. Do you see a future of them crossing?
Unaona pale kweli matumaini.
Let's read Exodus chapter 14,
Tusome Kutoka 14,
verse 1 to 15.
Kutoka 14 1 hadi 15. Kutoka 14 1 hadi 15.
Okay, so I will just read in bits, and then he will read thoroughly in Swahili.
Atasoma akirukaruka, nami nitasoma kwa Kiswahili zaidi.
And the Lord spoke to Moses, saying, Speak unto the children of Israel that they turn and encamp before Pihahiroth between Migdol and the sea. Over against Baal-zephon, before it shall you encamp by the sea. So you see, the direction that God is giving them is towards the sea.
Njia ambayo Mungu anapeana inaelekea kwa bahari.
And verse 5 is saying, And it was told to the king of Egypt that the people fled, and the heart of Pharaoh and of his servants was turned against the people, and they said, Why have we done this? Why have we done this? That we have let Israel go from serving us. So you see, Pharaoh had already faced the prejudice.
Farao
But as if it wasn't enough, he decides, I'm still coming after you.
akasema haijatosha, nitakufuata.
Kindly read from verse 10 to verse 15.
Tasoma kuanzia mstari wa 10. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Mstari wa 15, Bwana akamwambia Musa
That's all. Thank you. Okay, up to verse 14.
14 years.
So, I want us to understand three things from this.
Nataka tuelewe mambo matatu kupitia kwa haya.
Does it make sense that the children of Israel would be afraid in this situation?
Ina umaana wowote wangeogopa?
They are coming from Egypt.
Wanatoka Misri,
They have the Red Sea right in front of them.
wako na bahari mbele yao, na Wamisri wako nyuma.
And the Egyptians are persuading them. And they are not just Egyptians, but the Egyptian soldiers.
Na si Wamisri tu, bali ni wanajeshi wa Misri.
Does it make sense why they would be afraid?
Kuna sababu ya kuonyesha waogope.
It does, right? And you know what God says to Moses?
Kuna sababu. Mungu anamwambia Musa, anamwambia,
He said, Say unto my people, fear you not.
ambia watu wangu msiogope, simameni imara
Stand still and see the salvation of the Lord.
na muone wokovu wa Bwana.
For our God wants to be known.
Sababu Mungu anataka
There was a reason why he had to harden Pharaoh's heart.
kuna sababu angefanya moyo, sababu alitaka ajulikane
Because he wanted to be known. As the Israelites are seeing his salvation, he knew the Egyptians will also see it.
ili waone wokovu
And then God will be known.
na Mungu ajulikane.
Three things.
Mambo matatu:
Do not fear.
usiogope.
Second thing, stand by.
Kitu ya pili, simama imara.
Third thing, see the salvation of the Lord.
Kitu ya tatu, uone wokovu wa Bwana.
You be watchful.
Ukuwe mwangalifu.
Let's start with the first one.
Acha tuanze na ya kwanza,
Be fearless.
usiogope.
Does the topic sound familiar?
Hiyo ujumbe inakaa kufanana.
In fact, the first word that I came to know from This church was Usiogope. Because Pastor David kept preaching about it.
Maana mchungaji alihubiri maneno ya kwamba usiogope.
He has said a lot about not being fearful.
Amelizungumzia neno usiogope.
You know, our God is in the gift giving business.
Mungu wetu ni Mungu wa kuzawadi.
He wants to shower us with a lot of gifts.
Anataka kutuzawadi zaidi.
Every time, everywhere, whatever we are doing, whatever we are going.
Kila wakati, kila mahali.
God wants to give us gifts.
Mungu anataka kutupatia zawadi.
But you know what God does not give us?
Lakini Mungu hatupei ni roho ya uoga na si ya Mungu.
It's the spirit of fear. And if it's not from God, then we know where it is from.
Na tunajua inatoka wapi?
It is from the devil.
Inatoka kwa shetani.
Because he wants you to be afraid.
Maana anataka uogope.
The devil knows once you're afraid, you will not be able to see what stands ahead of you.
Shetani anajua ukiogopa utaona kilicho mbele yako.
If I had been afraid and stayed back, I wasn't going to see what stood against me, before me.
Ningeogopa na nikatae, singeona yaliyo mbele yangu, singeona maono, singeweza kufanya graduation, singekuja Kenya.
I wasn't going to see my future. I wasn't going to graduate. I wasn't going to come to Kenya. So our devil will give us fear
Shetani atakupatia uoga
to keep us from the good things that the Lord wants to bless us.
ili atuondoe kwa mambo mazuri Bwana anataka kutupa.
So we have to believe that our God does not give us a spirit of fear.
Ni lazima tuamini Mungu atupi roho ya uoga.
2 Timothy 1 chapter 7. 2 Timothy 1 verse 7.
Timotheo wa pili 1:7.
I want you to see that surely God does not give us the spirit of fear.
Tuone Mungu atupi roho ya uoga.
And that whatever he was telling to the children of Israel,
Na kile aliambia wana wa Israeli alimaanisha.
he meant it. Because in this situation, much as it makes sense why they would be afraid, because of the God in heaven, there was no point in being fearful.
Maana katika hali hii vitu vingeonyesha kwa nini waogope. Sababu ya Mungu wa mbinguni hakukuwa na nafasi ya kuogopa.
Kindly, can someone read 2 Timothy 1 verse 7?
I can read 2 Timothy 1:7. For God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of sound mind.
You see that?
Unaona hiyo?
That's how our God wants to be known.
Hivyo ndio Mungu wetu anataka kujulikana.
He wants to be known because he has given us a sound mind.
Anataka kujulikana maana ametupa.
If you believe that you have God in you, there is no point in being afraid.
Kama unajua una Mungu ndani yako, hauwezi ogopa.
So do not be afraid.
Usiogope.
Believe that God has overcome the world.
Amini Mungu ameushinda ulimwengu.
Believe that whatever stands ahead of you is grateful.
Amini kilicho mbele yako ni kikubwa.
For in Jeremiah 29 verse 11, our God says he knows the plans that he has for you.
Yeremia anajua mawazo aliyo nayo kwetu, mawazo ya kutupatia maono na si ya kutuumiza.
And they are plans to give us hope, plans to give us a future, and plans never to harm us. Therefore, there is nothing in this world, there is nothing the devil can do that can take away what the Lord has imprinted in our lives.
Hakuna kitu ulimwengu shetani anaweza fanya sababu ya kile Bwana amepanga.
Our God does not give us a spirit of fear.
Mungu wetu hatupi roho ya uoga.
Hallelujah. Can I hear an amen?
Haleluya. Nisikie amina.
So now we know.
Sasa tunajua
This is why the children of Israel were not supposed to be afraid.
ndiyo sababu Waisraeli hawakufaa kuogopa,
For our God is able.
sababu Mungu anaweza.
You need to pray about your situations and you command the devil to stay away.
Unafaa kuombea hali yako na uamrishe shetani akae mbali.
You don't have to be afraid of circumstances.
Hufai kuogopa mambo.
For our God does not give us a spirit of fear.
Mungu hatupi roho ya uoga.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Let's go to the second thing.
Twende kwa jambo la pili,
How God wants to be known.
vile Mungu wetu anataka kujulikana.
The second one, I said, the Lord said, stand still.
Mungu akasema simama imara.
Okay, have we heard about standing still in the presence of God? Okay, we are going to hear about it again today.
Tunaisikia tena leo kusimama imara.
Our God wants us to stand in faith
Mungu anataka tusimame katika imani na ujasiri
and confidence that He is our Savior.
ya kwamba ni Mwokozi wetu.
Salvation belongs to Him.
Wokovu kutoka kwake,
Victory
Neno lake.
So now I want you to imagine the situation.
Nataka uangalie hali Waisraeli wana bahari mbele,
The children of Israel have the Red Sea right in front of them. The Egyptians are approaching behind them.
Wamisri nyuma.
And Moses comes and tells them, just stand.
Musa anasema simameni.
What would you do?
Ungefanya nini ingekuwa wewe?
You would even ask Moses that, really, are you sure you don't want us to pick up our weapons
Anasema hautaki tutoe silaha na tuwapige vita.
and be ready to fight them? But what you need to understand is, if the children of Israel were to fight the Egyptians, there was no way they were going to win.
Kama Waisraeli wangetaka kupiga Wamisri, hawangewashinda.
If they had to run into the sea, there was no way they were going to make it to the other side.
Wangeingia kwa bahari, hawangevuka ng'ambo ile ingine,
So in short, what I'm trying to say is they were completely surrounded.
ya kwamba walikuwa wamezungukwa.
And that's where our God wants to be known.
Na hivyo ndio Mungu wetu anataka kujulikana.
So you might think you can fight the devil in your own power and with your own wisdom.
Unafikiria unaweza piga shetani vita, kupigana kwa nguvu zako na akili zako?
But let me tell you one secret, Christians.
Nasema hivi leo,
If your circumstances are beyond your abilities, that's where God wants to be known.
kama mambo yako imeshinda uwezo wako, hapo ndo Mungu anataka kujulikana.
You stand on the truth of the Lord.
Simama kwa ukweli, omba asubuhi, mchana na usiku,
You pray day and night. You read his promises from the Bible, and you shall see a breakthrough.
na utaona upenyo.
For whatever manpower can do, divine power is not subjected to do it.
Kwa ile nguvu ya mtu anaweza fanya, nguvu za kiungu zi zaidi ya kufanya.
But when you feel defeated,
Lakini ukisikia umeshindwa,
that's when the Lord comes out.
hiyo ndo wakati Mungu anaonekana.
That's when he brings a breakthrough in your life.
Hiyo wakati analeta upenyo kwa maisha.
Ephesians chapter 6, verse 10 to 11 and 14.
Waefeso 6, Ephesians 6. I can read for you Ephesians 6.
Yes, you can read. Ephesians 6, verse 10 to 11, and then verse 14.
The Bible says, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Yeah?
Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. Verse 14.
Wait.
Yes.
Be strong in the Lord and in the strength of his might.
Kuwa hodari katika Bwana na katika nguvu ya uweza wake.
Put on the full armor of God that you may be able to what?
Twaeni
To stand against the snares of the devil.
ili uweze kusimama, ili msipige ile za shetani.
Do you see how the Lord is preparing us to be able to stand against the schemes of the devil?
Vile Mungu anatutayarisha kupigana shetani ni kupitia kwa silaha.
It's through the armor. Which means standing is not an easy task.
Kusimama si rahisi.
Standing on the promises of God, my friends, is not easy.
Kusimama katika agano la Bwana si rahisi.
We can give an example about standing.
Tunaweza peana mfano.
Imagine the pastor comes to this church.
Pastor anakuja kanisani,
He starts from morning up to evening.
anasimama kutoka asubuhi hadi jioni.
When he goes home, what's the first thing that he want to do?
Akifika nyumbani atafanya nini?
He would want to sit.
Atapenda kukaa,
Because he has been standing the whole day.
sababu amesimama siku nzima.
Because standing requires energy.
Kusimama inahitaji nguvu,
Standing requires a decision.
kusimama inahitaji hatua.
But when you sit, it is a bit passive.
Lakini ukikaa
You let your body be carried by your chair or your bed.
iko na rahisi kidogo. Mwili wako unabebwa na kiti ama kitanda,
That means you're not doing any work.
hakuna kazi unafanya, mwili wako uko pale tu.
Your body is just there. That's what I want you to understand.
Hiyo nataka uelewe,
That standing on the truth of God, standing on the promises of God requires a decision.
kusimama katika ukweli wa Bwana, kusimama katika inataka kuamua, inataka nguvu, inataka roho, na uwezi fanya.
It requires energy. It requires the spirit. On your own, you cannot do it. But our God is telling us that we need to stand still and see his salvation.
Mungu anasema tusimame imara na tuone wokovu,
For he knows once we stand upon his promises, there is nothing the devil can do to defeat us.
ili usimame katika agano. Hakuna kitu shetani Anaweza fanya,
Because we'll be fighting from a place of victory.
sababu tutapigana kutoka mahali pa ushindi, tutatoka katika mahali pa ushindi, tunapigana kutoka mahali pa ushindi.
So we'll not be fighting for victory, but we'll be fighting from a place of victory. And you have to understand it changes the way you look at a problem when you know victory already belongs to you.
Vile unaangalia shida ukijua ushindi upande yako,
Oh yes, if you stand on the promises of God, you have defeated everything.
ukisimama katika agano la Bwana umeshinda kila kitu.
There is nothing the devil can do that our Lord cannot save us from.
Hakuna kitu shetani anafanya ambayo Bwana hawezi kuokoa.
What he needs from us is just a decision that as for us and our household, we shall serve the Lord.
Kile anataka kutoka kwetu ni kumtumikia Bwana, kusimama katika agano zake, kusimama na ukweli,
We shall stand on his promises. We shall stand on the truth. We shall wait for his intervention.
kuita uingilio wake,
And in the end, we shall win.
na tutashinda.
Hallelujah.
Haleluya!
For victory belongs to us.
Kwa sababu ushindi upande wetu.
That's how our God wants to be known.
Ndivyo Mungu wetu anataka kujulikana.
When it is time for God to reveal himself, nothing you can do will matter.
Ni wakati wa kujionyesha.
God is going to take full control.
Hakuna kitu utafanya, Mungu atafanya kila kitu.
You shall stand there and wait for him to intervene.
Utasimama na umngojee aonekane.
Hallelujah.
Haleluya!
So the children of Israel, in the midst of circumstances, are being told not to fear and to stand still and see the salvation of the Lord.
Waisraeli wakiwa katikati ya shida, wanaambiwa wasiogope na wasimame imara na waone wokovu wa Bwana.
I am going to the third point.
Naenda kwa pointi ya tatu,
Seeing the salvation of the Lord.
ona wokovu wa Bwana. Uone wokovu wa Bwana.
When you're faced with trouble,
Wakati una shida
all your energy, all your effort
ama nguvu zako
seems to focus on the trouble.
inaingia kuangalia ile shida.
If you're a family man,
Kama wewe una familia,
you have no money, you forget that God has given you a marriage, a family.
hauna pesa, unasahau ya kwamba Mungu amekupatia ndoa.
Now you only focus on why is he not giving me money?
Unaanza kufikiria kwa nini hajakupatia pesa.
Hallelujah.
Haleluya.
If you're a young lady, you don't have money, you forget that the Lord has blessed you with a family.
Kama wewe ni dada, hauna pesa, unasahau Mungu amekupatia familia.
And now you only focus on why don't I have money?
Unaanza kufikiria kwa nini sina pesa.
But what we're going to learn today is in the midst of opposing circumstances, God wants us to see him.
Lakini nataka kukuambia leo, katika hali ya shida, Mungu anataka tumuone.
There are a bunch of little miracles that are in our lives.
Kuna miujiza katika maisha yetu.
But if we focus on the problems of our lives, we will forget they exist.
Tukiangalia shida zetu tutasahau ukuu.
But our God wants to be known.
Mungu anataka kujulikana, anataka uangalifu, anataka uione, uelewe,
So he wants you to be watchful. He wants you to see it. He wants you to understand exactly how you manage to get through it.
ili ujue vile umeweza kuvuka.
That's why he told the children of Israel that you need to be watchful and see the salvation of the Lord.
Ndiyo maana aliambia Waisraeli, muwe waangalifu muone wokovu wa Bwana.
They needed to see how God is going to get them through the other side of the Red Sea.
Walitakiwa waone Mungu atakavyowavusha,
And in the same process, the Egyptians are going to see how the Israelites will be saved.
na kupitia kwao Wamisri wataona Waisraeli watakavyookoka.
Our God wants to be known.
Mungu wetu anataka kujulikana.
Read Philippians 4 verse 8.
Wafilipi 4 mstari wa 8. Philippians 4:8. Wafilipi 4 mstari wa 8. And it says, are you there? Finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, and if there be any praise, think of these things.
Hallelujah.
Hallelujah.
What God wanted the child of Israel to think about in this situation was their salvation.
Mungu alitaka Waisraeli wajue ni wokovu wao.
He wanted them to stand there and start conceiving that they are going to cross the Red Sea.
Walitaka wasimame hapo na wajue watavuka ng'ambo ile ingine.
That's why the Bible That whatever things are good, you shall dwell your mind on them.
Ile vitu vizuri ziweke kwa akili,
Because if you dwell your mind on problems, you will waste your time.
ili ukiweka mambo kwa shida unaharibu wakati,
You might even miss the blessings that the Lord has done for you. You might miss what the Lord has already given to you.
utakosa baraka Bwana alizo kile Mungu alichokupa.
You might miss the favors that are set beside you.
Unaweza kosa
You might miss the opportunities that were reserved for you.
hata nafasi Mungu alizokuwekea.
You need to be watchful because God wants you to see everything.
Unafaa kuwa mwangalifu. Mungu anataka uone kila kitu.
When I agree with you, everyone, when we are in trouble, we want the problem to pass.
Wakati tuko kwa shida tunataka ipite,
We don't want to look at it even at all.
hatutaki kuiangalia.
But our God is telling us that you have to see all of it, because that's how you're going to be able to testify.
Mungu anatuangalia hiyo, unafaa kuiona,
And that's how God will be known.
sababu ndio utatoa ushuhuda na Mungu atajulikana,
And that's how the world shall know that our God never fails.
na ndivyo Mungu, watu watajua Mungu wetu anaweza.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! So God wants to be known.
Mungu anataka kujulikana.
In my situation, I didn't want to look at the process.
Katika hali yangu sikutaka kujua njia ile.
There was one thing I didn't tell you.
Kuna kitu sikukwambia.
I applied for scholarship from more than 20 organizations.
Alijaribu kutafuta msaada
And they all turned me down.
na wote wakamwangusha,
But despite that, I still kept looking at the opportunities that the Lord had already given me, of which one of them was the job that I still had.
lakini zaidi ya hivyo akaendelea kuangalia nafasi Mungu alizompa, na ni moja ni kazi.
If I had focused on the failure, I wouldn't have seen the grace of the Lord.
Angeangalia kuanguka,
I wouldn't have seen the little miracles that the Lord was already doing for me.
angeona miujiza Mungu anamfanyia,
I wouldn't have realized that whatever situations I had passed through, God had a way to bring me out from the other side.
angejua mambo aliyopitia. Mungu angeleta njia.
The Red Sea that was set between me
Ile mambo ilikuwa mbele yake
was no way going to prosper,
haingewezekana kufaulu, sababu Mungu wake
because my God had already set apart a plan for me.
alikuwa ametayarisha njia kwa ajili yake.
Hallelujah. So the children of Israel
Kwa hivyo Waisraeli
had to face it.
walazima wangeipitia.
And you know what they forgot?
Na unajua walisahau nini?
Was that the Lord had already managed to bring them out of Egypt.
Hawakujua Mungu aliwatoa Misri.
Because, you know, coming out of Egypt wasn't easy.
Kutoka Misri haikuwa rahisi.
Now they spend their time worrying about crossing the Red Sea.
Wakaharibu muda wao kuhusu bahari,
And they forgot the little things that the Lord had already started implementing.
wakasahau Mungu aliyowatendea.
We should not be like that.
Hatufai kuwa hivyo
In the midst of opposing circumstances, we need to know that we don't have to be afraid.
katika shida zetu. Tunastahili kujua hatufai kuogopa, kwa sababu Mungu ameshinda ulimwengu.
For our God has overcome the world. In the midst of opposing circumstances, we need to know that we have to stand still on the promises of God.
Sababu ya shida tunafaa kujua, tunafaa kusimama imara katika agano la Mungu, sababu Mungu ana mipango mizuri, ana maono mazuri kwetu.
For our God has good plans for us. Our God has a better future for us. We need to know that in the midst of opposing circumstances, our God has already set aside a salvation plan for our lives.
Tunafaa kujua katika shida zetu Mungu wetu ameleta wokovu kwetu,
And in the end, we all win.
na katika mwisho tutashinda.
Hallelujah.
Haleluya!
It's a blessing how our God
Ni baraka vile Mungu wetu
has a way of setting us free.
anavyotuweka huru
As Christians, it is a privilege because we know who our God is.
kama Wakristo. Ni nafasi, tunajua Mungu wetu ni nani.
Others believe in chariots, but we believe in the Lord, our God who never fails, a God who is with us in the valley and in the hay, in the night, in the daytime, in good times, in bad times, He was, He is, and forever He shall be.
Wengine wanatumaini Mungu asiyeshindwa, Mungu aliye nasi katika mabonde na katika milima, usiku, mchana, wakati mzuri, wakati mbaya, alikuwa, yupo na atakuwepo milele.
That's the God we serve.
Huyo ndiye Mungu tunatumikia, na ndiye tutakayemtumikia, na ndiye tutamwamini, na atatuokoa.
And that's the God we will serve. And that's the God we believe in. And our God shall save us. Hallelujah!
Haleluya, haleluya!
Hallelujah! We serve a living God.
Tunatumikia Mungu aliye hai.
As we Hallelujah.
Amen.
Let me finish with Psalms 23.
Acha nimalizie na hii Zaburi 23,
The song we can all sing.
wimbo ambao sisi zote tunaweza wimba
Can we sing it?
na tuimbe.
Okay, who will lead us into singing this chapter? I need one person from that side.
Nataka mtu mmoja kutoka pande hiyo.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunilaza penye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu, hunihuisha nafsi yangu, huniongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni la mauti, sitaogopa, wewe unami. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
So let's read the chapter together. The Lord is my shepherd.
Acha tusome. I shall not want
He maketh me lie down.
in green pastures.
I want you to repeat after me. It will be easier that way.
Mrudie nyuma yangu, itakuwa rahisi.
So the Lord is my shepherd, and I shall not want.
Lord is my shepherd, I shall not want.
He maketh me to lie down in green pastures.
Maketh me lie down in green pastures.
He leadeth me beside the still waters.
Leadeth me beside still waters.
He restores my soul.
Restores my soul.
He leadeth me in the path of righteousness for his name's sake.
Leadeth me in the path of righteousness for his name's sake.
Yea, though I walk through the valley of the shadow of death,
Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil.
I will fear no evil, for thou art with me.
For you are with me.
Thy rod and thy staff, they comfort me.
Thy rod and thy staff, they comfort me.
Thou preparest a table before me in the presence of my enemies.
You prepare a table before me in the presence of my enemies.
Thou anointest my head with oil,
You anoint my head with oil,
and my cup runneth over.
and my cup runneth over.
Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever.
Goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house forever and ever.
Hallelujah.
Hallelujah.
We see this is how our God wants to be known.
Hivi ndivyo Mungu anataka kujulikana.
So he prepares a table for us in the presence of our enemies, in the presence of our Egyptians, because he wants to be known.
Anatengeneza meza mbele ya watesi, mbele ya Wamisri, sababu anataka kujulikana.
And though we walk in the valley of the shadow of death, we shall fear no evil, for our God is with us.
Hata tukipita katika uvuli wa mauti, hatutaogopa chochote kibaya, maana Mungu yu pamoja naye.
For our God shall set us free.
Mungu atatufungua, atatubeba, atuvushe.
For our God will carry us through.
Amen.
And what we're going to do is,
Kile tunafaa kufanya
we have to serve the Lord and dwell in the house of the Lord forever and
Yes.
kuishi katika nyumba yake milele yote.